Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwaruzuku na huwajalia kuongezea kipato chao na kuwazidishia. Sisi hapa waumini katika masjidi, katika msikiti wetu wa kwa Mfipa hapa Mkuranga, kwa tuna shida ya bati 70 ambazo zilikuwa zimepelea hapa, na alhamdulillah tumefika hatua kubwa tu na misumari 30. Kwa ndugu zangu wapenda kheri na mliopo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu tunawaomba abariki na tupunguzeni nguvu katika kutuchangia hizi bati zilizobakia, kwa sababu sisi hapa tupo msikiti wetu sasa mvua inanyesha na watu tupo wengi, unakuta kwenye kuswali hapa kuna shida kidogo katika masuala mazima ya kufanya ibada. Kwa ndugu zangu mliopo popote mlipo, ambao napenda sana Uislamu, na Uislamu ni uumini na kuamini Mwenyezi Mungu ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha. Moja ya mambo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha ni kutoa kwa ajili ya Allah. Unapotoa kwa ajili ya Allah, unachokitoa hakipotei. Inshallah Mwenyezi Mungu siku ya kufa katika kaburi lako, jambo la kwanza nalo utaonyeshwa yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia uya nini uliyoyatoa yale. Kwa hiyo ndugu zangu, nahisi kwa haya tuliyozungumza kwa ajili ya Allah, ndugu zangu, mtakuwa mmehamasika kutusaidia sisi katika kumalizia msikiti wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu katika imani, mimi niliosoma hapa ni mama wa kutokea katika kata nzima hii ya kwa Mfipa. Tulikuwa tuna shida ya nini, kisima. Msikiti wetu tulioanza hapa kutengeneza, tuna shida ya kisima. Sasa hivi alhamdulillah, kwa sababu ya maji na mvua inanyesha, tunapata maji kwa urahisi, lakini kipindi cha kiangazi tuna shida. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zetu katika imani, wale ambao wanapenda kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, tunaomba mtusaidie popote pale mliko, kwani Mwenyezi Mungu anasema almalu malu aljannati jannati vishta aljannati bimali, hakika yeye mali ni ya kwake na pepo ni ya kwake, tutoe kwa ajili ya nini? Ya pepo yake. Kwa hiyo nawahusieni ndugu zangu popote mliokuwepo, mtusaidie ndugu zetu katika kijiji hiki ambacho ndio tumekianza sasa hivi. Tuna shida ya msikiti. Allah amesema tutoe kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo naomba popote mlipo kwa ajili ya Allah mtusaidie. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.